Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo.
Ehe. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu, hebu sema uzima wa mtu haumo katika nini?
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake
Haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
alivyonavyo. Amen.
Amen. Sasa muulize mwenzio, unajilinda na choyo? Kumbe alikuwa anahisi akiwa navyo vingi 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 vingi, anahisi ndio kuna uzima. Anasema jilindeni na choyo. Huyu anaongea ni Yesu, sio mtume, sio mchungaji, sio nabii. Jilindeni na choyo au na uchoyo, kwa maana uzima alionao mtu si katika wingi wa vitu alivyonavyo. Kwa hiyo unaweza kuwa na vitu vingi sana, lakini mgonjwa sana, una matatizo rundo. Na kama ukiwa na matatizo una vitu, basi vile vitu vinaweza kuisha. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unakuwa unavitumia ili kupata uzima. Kwa hiyo anasema jilindeni na choyo. Kwa hiyo chochote ambacho ni kinapingana na Mungu, Biblia inasema mtu akikifanya ni dhambi. Haleluya kanisa. Chochote ambacho kinapingana na Mungu, yaani mpaka Mungu anaona jilindeni, ina maana aliona, Yesu aliona kuna tabia ya uchoyo katikati ya wanafunzi wake. Akamwambia, wanangu, jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu sio katika wingi wa vitu alivyo navyo. Halo? Kwa hiyo falme zinafuatilia sana na zinaweza kuweka nguvu kubwa ndani ya mtu, anakuwa na tabia ya uchoyo. Maana yake uchoyo ni ubinafsi. Kwa hiyo ukiwa na ubinafsi, yaani uchoyo, maana yake utaingia kwenye tabia anayoonya Paulo akisema mtu asitafute matakwa yake mwenyewe, kwa sababu kuna andiko anasema ajitengae na wengine hutafuta matakwa yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kushindana peke yako utaweza. Ndio maana Yesu aliomba akasema, Baba, ninawaombea hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kuna matatizo mengine huwezi kuyashinda kwenye maombi ya peke yako. Kuna mambo mengine huwezi ukashinda peke yako, unahitaji kujumuika na wengine ili kupata ushindi zaidi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa maana silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Na uwezo wa Mungu unatimilika ndani ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa, ambao kwa pamoja tukiunganishwa kila mmoja kama kiungo cha mwili wa Kristo, tunapata mwili kufanya vita na kupata ushindi. Ni ngumu sana kilema kumpiga mwenye viungo vyote. Ndio maana kilema ana haki yake ya kulindwa na kuhakikisha usalama wake, maana hana utimilifu wa viungo. Kwa hiyo mchoyo na mbinafsi, maana yake kuna baadhi ya viungo hana, atahitaji kusimama, anaanguka. Hao ni watu ambao mara nyingi kiroho wanarudi nyuma sana, kwa sababu hawana hata miguu ya kusimama katika imani.